Hello guys. We Bella. Bella. Bella, magaidi walikuja kwa nyumba yake wakakidnapped mtoto wake. Mtoto wake alikuwa kidnapped. So makarau walimaliza wakaita makarau, maafisa wa kusaidia ili mtoto apatikane. Bella, makarau wamekuja, they have to follow up. Obvious makarau hawezi kuja tu wajue penye mtoto wako. They have to follow the steps. Kama ni CCTV watumie footage waone kuliendaje na ikaendaje. Watafute watu wenye walikuwa involved in that case. Wako na mpangilio wao, makarau wako na mpangilio wao. Huwezi ambia karau nataka mtoto, na hata karau mwenyewe ajui mtoto amepelekwa na side gani, mpaka atafute vile atapata huyu mtoto. They have to track those numbers that were involved in that communication. They have to track the numbers. So bado wanatafuta mtoto. Bella, sometimes God wants to use you. Mungu anataka kutumia but mtu ajuangi. Eh? Mungu anaonanga this is time for this human being, for this my mtoto wangu, ni wakati wa mtoto wangu sasa kunitumia. Eh? Ni imefika wakati wa mtoto wangu kuja kwangu. No wonder God anaweza kupitisha kwa mitihani mingi aone, do you believe in him? Mungu anaweza kupitishia kwa, yani vitu zingine zinatendeka kwa maisha, yani God wants you to come and serve him. Sasa ona Bella, mtoto alikidnapiwa, maskari wana follow up. It's time for you to go on your knees. Kama hujai fast, that's what the time to fast. You have to fast and pray. Hata maskari wakishughulika na huko na huyu mtoto, wewe uko kwa magoti unaomba, una fast. Huyu mtoto atapatikana kirahisi kirahisi. Maskari bado nafuatilia kesi. Ona sasa, sijui ni shetani tu. I think ni shetani amefunga watu macho. Bella, badala ya kutulia, yes, mtoto wako, tunajua uchungu wa mtoto, but follow the steps. Mama, follow the steps. Follow the steps. Oh. Ona, sasa wewe unaanza kusema mganga alikutumia message mtoto wako aenda kuonyesha penye yako. My friend, mimi wacha nikwambie Bella, mimi nikifikanga kwa hata shida ikue aje, hata sasa wamesema tu sasa ni wananitupa tu ndani ya maji na they want me to now start going to things of wagangas. My friend, it's better I die with my God than dying with the mganga. So mganga anakutumia message, wewe ndio huyu. Baada ya hiyo message, watumishi, kuna watumishi wazuri wa Mungu ambao wameitwa na Mungu. Kama ningelikuwa wewe ningechukua hiyo message. Niko uko na pastor kwa nyumba, imagine hiyo message ungeonyesha Pastor Nancy, umwambie pastor, hii message mganga ni amenitumia, tufanyaje? And then uone God will direct Pastor Nancy aone cha kufanya. Obvious Pastor Nancy hawezi enda kwa waganga, hii ni mtumishi wa Mungu, yeye ndiye angekuguide. Mbona uende kwa mganga? Mbona uende kwa mganga? Kumbuka huyo mganga Mungu tu ndiye alimuumba. Vile Mungu alikuumba ndiye yeye aliumba mganga. Eh? Ndivyo vile tu yeye aliumba nani? Mganga mwenye unakimbilia. To make things worse, wewe unaishi kwa nyumba, nyumba mzuri, self-contained, nyumba kubwa mzuri, nyumba neat, nyumba smart. Uko na TV yako pale 50, 52 inches. Yani kila kitu uko kwa nyumba, uko smart. But mganga ako msituni, anaishi msituni, anafanyia uganga wake msituni. Hata ukienda kwake hana nyumba. Eh? Ukienda kwake hata kukai kwa mtu, kunakaa kwa mnyama. Wewe ndio huyu una akili zako mzuri, unatoka kwa nyumba yako unaenda unakimbia kwa mganga for sure. Unakimbia kwa mganga why?
Wewe uende kwa mganga hata kama ni shida, hata kama shida iko imekukumba namna gani, hata kama umefika mwisho, I cannot go to mganga. Umetuangusha Bella, umetuangusha kwenda kwa mganga, umetuangusha. You could have just believed in God. Utafute watumishi wa Mungu wakusaidie hii situation, kwa sababu hata wale magaidi wako ndani ya Illuminati. You see their teeth, meno yao ni silver, wamepewa meno yao ni silver. Na unaona vile wengine wanashikwa, they say hiyo meno ni ya ina identify wao ni wakina nani, ina identify kikundi chao ni kipi. Hao watu wamepewa nguvu za kishetani, you cannot compare them. Hamwezi toshana na hao watu. Hao ni wagaidi, magaidi, hao ni magaidi. Wewe kazi yako ni kuomba tu Mungu. Ambia Pastor Nancy akusaidie in prayers. Kumbuka kama ungeliitisha the Holy Spirit, the Holy Spirit, hiyo ndio tenye tunatumia, hiyo ndio yenye tunajua ni ya Mungu. Do you know hao waganga, they have marine spirits. Hao waganga, they have marine spirits, spirits za kishetani, wanaweza kumaliza anytime, anytime. Bella, believe in God. Wachana na waganga, leave those wagangas. Remember, ukienda kwa mganga, kitu ya kwanza mganga atakuitisha do, na hiyo pesa inapea mganga, suitishe backup, itisha backup, waongeze maskari wengine waende kutafuta mtoto, eh? Waongeze maaskari walipe, waende kutafutia mtoto. Hiyo pesa unapeleka kwa mganga, na mganga hawezi kuitisha shilingi 10, mganga hata kuitisha shilingi 100. No, they ask you for money. Hata watakwambia leta 100K, watakwambia leta 50K. Don't joke with the wagangas. My spirits, evil spirits, you are joking with evil spirits, my friend. Just believe in God. Mtoto amepotea, tunajua ni uchungu wa mtoto. Si, mzazi ndiye anajua, si mtu mwingine. Yule mwenye alizaa ndiye anajua uchungu wa mtoto. But usiseme utafanya anything bora mtoto apatikane. Eh? Mtu atakwambia jirushe kwa hii maji moto, utajirusha. Na sasa ukijirusha na ukufe, mtoto atapatikana? Be humble, just pray. Wachana na maneno ya waganga. Oh, waganga no, ni unajiongezea mashida kwa mashida. Don't believe in wagangas. Mtoto atapatikana kwa uwezo wa Mungu. We muombe Mungu. Pastor Nancy is there. Si anakuguide. Ombeni, hata enda ujiunge na yeye sasa. Hiyo ndio time ya kwenda kujiunga na yeye kwa maombi. Hiyo ndio time ya sasa kwenda kujiunga naye kwa maombi, kwa sababu sometimes unakuanga, most of the time unakuanga job. So hiyo vile mtoto amepotea, huwezi niambia utakaa kwa job na amani. Hata ukienda job huwezi fanya chochote kwa sababu mtoto wako amepotea. So that time, just use that time kuomba. Join Pastor Nancy, omba fast, omba fast. O, malaika wataleta tu mtoto. Juu mtoto hajakosea, mtoto wa 1 year hana makosa, ni mtoto wa Mungu, amelindwa na malaika, hana doa lolote. So just believe in God. Bella, you have gone through hard times. You have gone through hard times, but hii isikufanye uelekee mahali penye patakuletea mashida zingine kwa zenye uko nazo. Isikupeleke mahali penye itakuongezea mangori na mangori. Believe in God. God can. Everything which you see is impossible to God is possible. Believe. Mtoto atapatikana. Hata si tunaombea mtoto Lucky atapatikana. The way his name is sounding, Lucky is the luckiest one. Hawezi, hakuna kitu itamdhuru. Hakuna penye ataenda. Lucky atakuja kwa jina la Yesu. Just believe in God. Wachana waganga. Wachana waganga kabisa.
Toka kwa waganga. Waganga wako hapo kuharibu. Waganga hawana faida yoyote, wako kuharibu tu. Hmm? So Bella, let God guide you. Let God be there for you. Hmm? Kwa huu wakati mgumu, wacha Mungu akupiganie tu. Hilo ndilo ombi letu kama fans. Wacha Mungu akupiganie, but toka kwa waganga. The decision you are making ya waganga, toka, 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 toka kwa mganga. Mtu mwenye anategemea Mungu apewe oxygen na apumue, unaenda kwake akusaidie. My friend, my friend Bella, believe in God. God is everything. God is everything. No matter the situation. Ish. Guys, please subscribe kama bado. Gonga ile kengele, comment kama it is possible unaweza share. Bye bye.